Karibu katika kipindi cha Saa ya Neema kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo maeneo ya Ilogi, Kahama, Shinyanga, Tanzania. Hakika wengi wamefunguliwa kupitia kipindi hiki, wengi wanashuhudia, na wewe nguvu ya Mungu itakufunika. Mtumishi wa Mungu hatumii vitambaa vya upako wala mafuta ya upako, hatumii miujiza feki, lakini nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa kutumia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu imewafungua wengi. Wengi wamefunguliwa. Kwake maombi na maombezi ni bure. Anasema tumepewa bure, tunatoa bure. Karibu na Mungu akubariki. Endelea kusikiza kipindi hiki mpaka mwisho, hakika hautatoka bure. Mungu akubariki.
Bwana na Mungu anajibu kwa wakati. Basi twende mbele sasa, tuingie kwenye somo letu. Somo letu linasema mambo makuu matatu yanayojenga wokovu wenye nguvu. Mambo makuu matatu yanayojenga wokovu wenye nini? Wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tabarikiwa ukiwa unanisapoti kwa mmea yako. Haleluya. Barikiwe sana wewe ambaye unasema amina, haleluya. Ehe. Kwa hiyo tumekuwa na hili somo takriban wiki 3, tumetembea na hili somo. Tuliangalia kwamba yapo mambo makuu matatu. Jambo la kwanza tuliona kujenga mahusiano mazuri na Mungu, ambao ulikuwa na kipengele pia ambacho kwa kinasema jenga mahusiano binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vipengele kama vitatu A, B, C, ambayo inasema tengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu, lakini imani iliyo thabiti, uwe mwenye bidii katika kufunga na kusoma neno katika maisha yako. Hiyo ilikuwa ni kwenye kipengele namba 1 ambacho kinasema jenga mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Ili uwe na wokovu wenye nguvu, lazima uzingatie haya mambo makuu matatu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tulisema kujenga mahusiano mazuri na jamii iliyokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kipengele tulikuwa tujakifikia, lakini kipengele namba 3 ilikuwa ni kujenga mahusiano mazuri na familia yako. Na leo ndio nataka tuanzie hapo. Hiki kipengele namba 2 tutakutana nacho mwishoni, lakini namba 3 twende kwenye kipengele hiki ambacho kinasema jenga mahusiano mazuri na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukifungua Biblia yetu kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 8, kuna maneno hapo yanatuelekeza vizuri sana katika habari za mahusiano yetu na familia zetu. Timotheo wa kwanza 5 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Naomba turudie wote andiko hili. Lakini mtu yeyote, barikiwe wewe ambaye ameongeza sauti kidogo, ongeza tena. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaliona andiko halijazungumzia ni nani, ila linasema mtu asiyewatunza wa nyumbani mwake. Haijaongelea mama, haijaongelea baba. Kwa sababu gani? Hili andiko linatujumuisha wote. Unapokuwa ndani ya familia, maana yake wewe, wale watu waliomo ni wa kwako. Awe ni mtoto ana wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Awe ni baba ana wajibu wake. Awe ni mama ana wajibu wake. Sasa tukiacha hapo kidogo, tutarudi baadaye kidogo. Turudi katika historia ya Biblia. Tunaangalia kanisa limeanzia kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye historia, Mungu alipomuumba Adamu na Eva, tunaangalia Mungu alifanya ibada nao kama familia.
Ya kiroho ya mtu. Ndio maana hata Yesu alipokuwa akifundisha alizungumza neno moja akasema, adui wa kwanza wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa hiyo mtu wa nyumbani ni rahisi sana kumwangusha mtu kiroho. Sina nielewa, kuliko mtu wa nje. Mimi naweza nikakupa mfano mmoja, kaushuhuda tu kamoja, lakini sio kazuri, ila ni kwa ajili tu ya kuendelea kukuonyesha kwamba familia ina nguvu sana katika maisha yetu ya kiroho. Mimi mtu wa kwanza kuokoka kwenye familia yetu alikuwa ni mdogo wetu wa mwisho, yule aliyepita hapa, nadhani namkumbuka, yule aliyeelekea Morogoro. Huyo ndiye aliyekuwa wa kwanza kuokoka kwenye familia yetu. Sasa tulikuwa na watu wa dini na familia ilikuwa tulikuwa na dini, lakini bado ilikuwa ni familia ya waabudu mizimu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa alipookoka huyu bwana mdogo, tulikaa kikao cha kupinga juu ya maamuzi yake. Kwa hiyo tulipinga sana, na mimi mwenyewe nikiwa mstari wa mbele kabisa kumpiga vita. Mwambie wewe umeokoka kitu gani? Hakuna kuokoka. Nani alishakwambia kuna kuokoka hapa duniani? Wewe umeenda tu umefuata vibinti, haujaokoka. Unaacha dini ya kwetu unaenda kwenye dini hiyo ya kulia. Tulikuwa tukikutana kwenye kikombe kila siku, ndio story. Piga vita kweli kweli. Wewe umechanganyikiwa. Wewe bwana umepoteza mwelekeo. Kwa hiyo tulimpiga vita, tulimpiga vita kweli kweli, na kweli mdogo hakuendelea. Bwana Yesu atusaidie. Alidondoka akarudi nyuma. Sasa aliporudi nyuma, neema ya Mungu ashukuriwe Yesu kwamba japokuwa alirudi nyuma, lakini Bwana alimuinua tena na sasa anaichapa injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Lakini sasa nataka nikupatie picha ya kwamba adui wa kwanza ambaye mtu anaweza akawa ni kikwazo cha imani ni mtu wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana sisi tuliokoka tuna wajibu mkubwa wa kutengeneza mahusiano mazuri na familia zetu. Kwa sababu gani? Kanisa lilianzia wapi? Kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani unaweza kukumbuka yule mwimbaji aliimba ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Alikuwa na maana kubwa. Nyumbani pakiharibika, ibada imekufa hata kama ukija kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hasa unaweza kuangalia wale walio kwenye ndoa. Ndoa ikivurugika tu kidogo na maisha ya kiroho ya mtu lazima yayumbe. Haleluya. Aha. Nyumbani wazazi wakikugeuka wakasema hatukubaliani na maamuzi yako ya kuokoka, bila neema ya Kristo inawezekana ukarudi nyuma. Bwana Yesu atusaidie. Ni wengi ambao ni wachache ambao wamevuka kwenye hatua ya kupigwa vita na watu wa nyumbani, mpaka wale watu walioitwa na wakatambua kile walichokiamua ni kitu cha thamani gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia watu wengine wapo wanashindwa kuokoka, wanaupenda wokovu, wanampenda Yesu, lakini anaangalia kuna gharama kubwa ya kutengwa na wazazi, kuna gharama kubwa ya kutengwa na wajomba, kuna gharama kubwa ya kutengwa na mashangazi, kuna gharama kubwa ya kutengwa na kaka na dada. Yawezekana ndio msaada mkubwa kwenye maisha yake. Anaangalia nikiokoka itakuwaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Lakini tukirudi nyuma, tukiangalia anguko la Adamu lilianzia kwenye nini? Kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye familia. Tunaangalia tu kwenye historia moja, vita ya familia aliyeweza kuishinda tu kwa nadra ni Ayubu. Bwana Yesu atusaidie. Ayubu ile kwa ni vita ya familia. Adui amepigana, amepiga, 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 anaangalia nisipoingia ndani ya familia Ayubu sitampata. Akaingia kwa nani? Kwa mke. Mwanamke anamwambia, hivi wewe bado unashikamana tu na utimilifu wako? Si umkane huyo Mungu ukafe. Ile ilikuwa ni vita ya nini? Ya familia. Kwa ndio maana Yesu akasema adui wa kwanza kwa mtu ni wa nyumbani mwako. Kwa hiyo wana wa Mungu, ili tuweze kuwa na wokovu wenye nguvu, hakikisha kwanza unatengeneza mahusiano yako mazuri na nini? Na familia. Unatengeneza mahusiano mazuri kama wewe ni mtoto, unatengeneza mahusiano mazuri na wazazi, hata kama wakubaliani na kile ambacho umekiamua. Sio kwamba utumie ubabe, tumia hekima sana kumwomba Mungu ili waelewe kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine hawahitajiki maelezo, wanahitaji wamuone Mungu ambaye umemwamini Nishapatia ushuhuda, mimi nilipookoka nilitengwa, kilikaa kikao, wakasema hatukubaliani na hiki. Mtu mmoja mkubwa kwenye familia anasema kwamba kwangu hata kanyaga na mimi kwake sitakanyaga. Kwa sababu gani? Akikanyaga kwake ataniambia toka pepo. Bwana Yesu atusaidie. Yaani akifika tu kwangu utamwambia nini? Toka pepo. Hicho nacho ni kisa cha mtu kutengwa kwa sababu ameokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Miezi miwili sioni ndugu anayekanyaga kwangu. Mama akaileta taarifa, akasema wamesema moja mbili tatu hawatakanyaga. Na mimi nikasema tutaona. Niliyemwamini huyu Yesu, tutaona ni nani atakayekuwa wa kwanza kukanyaga mwenzake. Na mimi nikakata mguu, nikaendelea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo huyo ambaye alisema kwamba sitakanyaga kwake ndiye akawa wa kwanza kuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hiyo anakuja akafungua mlango, ndugu wale ambao wamepata kile kizuizi wanamuona, walikuwa wakikuta tu yuko pale, wanakatiza, wanakatiza, wanakatiza. Mwisho wake ile siku ikawa ni kama kaugeni kwenye familia yangu. Nikasema Yesu umefanya mambo ya ajabu. Yesu akasema bado nitakutukuza. Akaja akanitukuza kwenye matendo makuu. Sasa wakaanza kumuona Yesu akiwatetea kupitia mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine panahitaji hekima sana, hapahitaji nguvu, hapahitaji ubabe ili mtu aelewe kile unachokifanya. Panahitaji Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia wapo watu wengi, wamama wengi wameanguka kwenye masuala ya imani. Kwa sababu gani? Mume amesema mimi sikubaliani na hiyo imani. Bwana Yesu atusaidie. Mume amesema sikubaliani na hiyo nini? Imani, sitaki uende kanisani. Ni wachache sana ambao wamesimama. Wengine mpaka wanafuata makanisani. Anafika kanisani, anatoroka kanisani. Siku hizi hata wale vijana, zamani kwa unajua wokovu wa zamani ulikuwa na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kuona jamaa mmoja aliwahi kukalishwa. Amekuja kumfuata mke wake, akitoka kanisani kipigo. Akitoka kanisani kipigo. Sasa siku hiyo akasema leo naenda kwenye viwango vingine. Akaenda akamfuata kanisani. Ibada inaendelea, siku inaendelea, mara jamaa anaingia kanisani. Watu nadhani amekuja kusali, ananyoka moja kwa moja kwenda kukaba mke wake. Mavijana akasema wewe hautujui. Kamata yule jamaa wala chini, kalisha hapo. Mwambie kaa hapo hapo mpaka ibada inaisha. Yamemsimamia mavijana. Ibada akasikiliza neno. Halafu baadaye akamuuliza, kibaya ambacho umekisikia hapa ambacho mke wako unaona labda anakuja kufanya kitu kibaya ni kipi? Hana swali. Bwana Yesu asifiwe. Tangia siku hiyo hakumzuia tena mke wake. Lakini wapo ambao waliokuwa wanafuatwa na viboko, anatoka kanisani anarushwa kichura. Anafika nyumbani anakuta viboko vimeandaliwa. Anapigwa, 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 anaenda na jikoni ukapike. Anapika, lakini Jumatano yuko kanisani. Anafikia kwenye kipigo Ijumaa yupo kanisani. Anafikia kwenye kipigo Jumapili yupo kanisani. Mwisho wake inafikia sehemu ananyosha mikono. Hatimaye siku ya siku unashangaa na baba naye anaokoka. Unaona unakuwa ni ushuhuda. Ni wachache lakini ni gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo panahitaji sana mahusiano mazuri kuyatengeneza ili uwe na wokovu wenye nguvu. Kwa hiyo vita ikiinuka nyumbani, vita ikiinuka kwenye familia ni jambo zito. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo zito. Ni vita mbaya ya ndani kuliko vita ya nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uwe na wokovu wenye nguvu, lazima ujenge mahusiano mazuri na familia yako. Haleluya. Utengeneze mahusiano mazuri na familia yako, wakuelewe, wajue kwamba umeokoka, wajue kwamba unaenda mbinguni, wajue kwamba una mpango wa kumwona Yesu. Panahitaji gharama, panahitaji msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Panahitaji msimamo. Aha, panahitaji imani. Lakini baada ya kushinda huwa kuna utukufu. Unaweza ukawa unakutana vita namna hiyo, lakini baadaye ukawa ni limbuko la kuwaleta ndugu wengi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi ambao wamepitia changamoto hizo wameokoa watu wengi. Unaweza ukaangalia mfano, mimi kwenye familia yangu kila siku kinapokucha namuona Yesu anaokoa. Haleluya. Wale walikuwa wananipinga wengi wanaokoka, watoto wao sasa wameokoka. Aha. Ninaangalia Yesu anaendelea kuokoa, ameokoa mdogo wangu huyo, ameokoa dada yangu hapa kwa ameshikilia dini sana. Aha, amemuokoa mama yangu sasa kwa ameshikilia dini, wewe ni shahidi unamjua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ninajua Bwana ataendelea kufanya, lakini haikuwa rahisi kukielewa ambacho nilikuwa nimekifanyia maamuzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, kujenga mahusiano mazuri na familia ni jambo la muhimu sana. Lakini pia zipo baraka nyingi kwenye kuijenga familia yenye umoja na upendo. Wewe ukiwa kama mtu uliyeokoka ambaye utaitengeneza hata kama familia kwa haina maelewano, ukaiunganisha familia ikawa katika hali ya umoja, zipo baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Zipo baraka nyingi. Unaweza ukaangalia kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya 133. Kama kuna mtu amefika kwa some. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Soma.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza.
Soma kwa sauti.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ehe.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni,
Ni kama mafuta mazuri kichwani, kuna koma hapo, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Ehe.
kama umande wa Hermoni
Kama umande wa Hermoni
ushukao milimani pa Sayuni.
ushukao milimani pa Sayuni.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Sikiliza hapa vizuri. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika hili, anajaribu kusema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Unaweza ukaona hapo kwamba kuna watu wanaweza kukaa pamoja, lakini si kwa nini? Kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nasema uvema ni pale wanapokaa pamoja na kwa nini? Na kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni kwa nani? Kwa Haruni. Ni kama umande katika mlima Hermoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huko ndiko Bwana alikoziagiza baraka. Kwa hiyo palipo na umoja, watu wanaokaa pamoja kwa umoja, familia ambayo inakaa katika hali ya umoja kwa pamoja, lakini kwa umoja, baraka lazima ziifuate familia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tuliokoka, ili tuweze kuwa na wokovu wenye nguvu, lazima tutengeneze mahusiano ya kuiweka familia kuwa katika hali ya umoja, ya kukaa pamoja, lakini kwa nini? Kwa umoja. Kwa sababu gani? Ziko baraka zitakuja mahali pale, lakini kama familia isipokuwa na umoja, inakuja laana juu yake, inakuja vita juu yake, na familia hiyo shetani anaweza akaitumia kwa ajili ya kushambulia watu waliookoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Hakuna baraka. Unaweza ukaangalia hata kwenye ndoa ambazo hazina maelewano. Ndoa ambazo hazina maelewano, asilimia kubwa baraka zao hutawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wanapanga mipango inaenda vizuri, wanapofarakana ile mipango yote inavurugika. Yale maendeleo kwa wameyakusudia yote wanabatilisha. Saa nyingine unaweza kukuta wamepambana kukusanya fedha, tunataka tujenge, tunataka tujenge, tunataka tujenge. Wamekusanya wamekusanya, wanapofarakana kila mmoja anatoka na za kwake. Huyu anaenda kwenye kitenge, huyu anasema ngoja nikazichukue sasa, kwa sababu unanyoshea jeuri, sasa hatujengi. Na baadaye akimaliza kuzitumbua zile fedha zikaisha, ndo anarudi tena kupatana. Alafu anasema yaani sisi tumefanya nini ule mpango wetu. Sasa wanaanza kuitafuta tena fedha na haipatikani. Haujawahi kuona mambo kama haya? Bwana Yesu atusaidie. Ni kwa sababu gani? Hakuna umoja. Kwa hiyo mahali ambapo hapana umoja, baraka haziwezi kuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema inawezekanaje watu wawili kutembea njia moja na wasipopatana? Kwa hiyo mapatano ya familia ni jambo la muhimu sana. Familia ikiishi katika hali ya umoja, Ikaishi katika hali ya upendo, isigawanyike. Unaweza kukuta kuna familia zingine zimegawanyika, baba na wakwake, mama naye na wakwake. Hujawahi kukutana familia za namna hiyo? Eti mwana wa Mungu, hujawahi kukutana familia za namna hiyo? Zimegawanyika kabisa. Yaani huyu anasema akiongea mama anasikilizwa, hawa hawamsikilizi. Akiongea baba hawa wanamsikiliza, hawa mama hawa baba hawamsikilizi. Usitegemee kwamba familia itakuwa na baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nyumba zetu, familia zetu, ili tuweze kuwa na wokovu wenye nguvu, lazima tuzitengeneze mazingira ya kuwa pamoja na kwa umoja. Tuzitengenezee mazingira ya kuziungamanisha kuwa kitu kimoja. Wewe uliokoka uhakikishe kwamba familia yako unaiunganisha na wanatambua thamani ya wokovu wako, hata kama wao ambao hawajaokoka, lakini kuna wakati watakapoanza kuona ule umoja ambao umekuwa na nguvu kwenye ile familia, hawatainua vita. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoona umoja umetawala, nguvu ya Mungu imefunika mahali pale. Kwenye umoja kuna baraka. Ndio maana Biblia inasema, Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, anasema watu wawili wakipatana kwa jambo moja, nami nitalitimiza jambo hilo. Kwa familia ambayo ina mapatano, kila unalikusudia lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unaweza kukuta asilimia kubwa shetani anayumbisha imani za walokole kwa kuondoa amani kwenye familia, kwenye ndoa, watoto. Unakuta familia imegawanyika, huyu mtoto ana la kwake, baba ana la kwake, mama ana la kwake, hawana maelewano. Bwana Yesu atusaidie sana. Familia ya namna hiyo, Biblia inasema hapo kwenye umoja kwamba hata uzima wa milele unapatikana mahali palipo na nini? Na umoja. Lakini familia ya namna hiyo ni nadra sana kuzalisha waenda mbinguni. Haleluya. Unaweza kuangalia, mimi nimekulia kidogo kwenye familia kama nilivyotoa mfano, kwenye familia watu ambao walikuwa hawajaamini, watu wa dini. Kuna wakati walipokuwa kileo wazazi wetu, yaani kuna kaa roho ziko juu juu. Unajua hivi leo kitatokea nini? Ukiona tu ameenda kunywa, unajua leo hapa hapakaliki hapo. Kwa hiyo watakapokuja mnaangalia staili wanaokuja nayo. Wanakuja na staili gani? Wanakuja na staili ya kuongea vizuri au wanakuja na staili? Ukiona mmoja ametangulia, mwingine yuko nyuma, jua amani haipo hapo. Sasa subiria sasa waje wakusanyike wote. Leo utajua mziki. Utafikiri kama ni makinda ya ndege. Mnalia. Huku ndani pamechafuka. Bwana Yesu atusaidie. Yaani ndicho kitu ambacho naomba siku zote kwenye maisha yangu kwamba kisitokee kwenye familia yangu. Kwamba watoto siku moja waje washuhudie ngumi baba na mama tunapiga na pupu. Bwana alipishie mbali katika jina la Yesu. Kwa sababu niliona ule uchungu ambao tulikuwa nao kipindi hicho. Niliona ile changamoto ilikuwa ni nzito na hakukuwa na maendeleo yoyote. Bwana Yesu atusaidie. Sasa familia namna hiyo, kama mtu uliokoka, hakikisha unamuomba Mungu kuitengeneza familia yako iwe katika hali ya nini? Ya umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa ukiangalia katika ahadi za Mungu tunaona ile amri ambayo Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 20, kwenye zile amri 10 za Mungu. Anasema kwamba waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri nini duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hizo amri, kuna amri ambazo Mungu zilikuwa zinamhusu yeye kama yeye, lakini zipo amri ambazo Mungu aliziweka kwa ajili ya kuunganisha jamii ya wanadamu tuishi katika hali ya umoja. Hizo zinazofuata hapo, usiue, usizini, usiibe, useme uongo, usishuhudie jirani yako uongo, usifanye nini. Hizo zote zilikuwa ni kwa ajili ya kuitengeneza iwe jamii moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu waishi kwa pamoja. Hilo ndio kwa kusudi la Mungu. Sasa kwenye hii ahadi hii ya waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi duniani, ndio Biblia inasema kwamba ndio amri yenye ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri yenye ahadi. Ukiangalia mtoto ambaye ana nidhamu, anawatii wazazi wake, anawaheshimu wazazi wake, wazazi wake wanampenda na yeye anawapenda, yule mtoto asilimia kubwa maisha yake yananyooka tu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto ambaye wazazi wake wanaongea vizuri, wanatamka vizuri, wanasema kwa kweli miongoni mwa watoto wangu mtoto fulani kwa kweli nilizaa. Ukisikia yale maneno tu mzazi anapoyaongea kwenye mdomo, Yule mtoto anambariki viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya yule mtoto atakuwa anapasua tu, kila kona anakopita anafanikiwa, kila anakoelekea anafanikiwa. Ndio maana Biblia inasema apate miaka mingi na heri duniani. Heri ni baraka. Lakini yule ambaye anaonyesha jeuri ndani ya vinywa vya wazazi wake vitakuwa yanatoka maneno ya kulaani. Yaani huyu sikuzaa kabisa, yaani utafikiri kama sikumzaa. Halafu hata kwenye ukoo wetu sijui alichukua tabia ya nani. Ukisikia wazazi wanaongea maneno ya namna hiyo kwa mtoto, aisee, mtoto kama ana ufahamu anabadilika. Na kama yupo mtoto wa namna hii, wazazi wako wananena maneno ya namna hiyo, kuna vitu hawakuelewi elewi. Anza kutafuta ni kwa nini wazazi hawanielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kufanikiwa, anza kutafuta kwa nini wazazi wangu hawanielewi, kwa nini wananinenea kila wanaponena wanamsifia fulani, lakini mimi hakuna. Utagundua zipo tabia ambazo wazazi hawafurahii nazo. Kwa ukibadilika, unaanza kusikia maneno mazuri kutoka kwenye vinywa vya wazazi wako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tengeneza mahusiano mazuri na jamii na familia yako ili uweze kuwa na wokovu wenye nguvu. Kwa hiyo kuna watu wengine kwenye wokovu, anapokuwa ameokoka, anaona kwa kuwa anaishi na ndugu ambao hawajaokoka, anaona wale hawana thamani. Bwana Yesu atusaidie. Anaona wale hawana thamani, yeye anajiona bora, anawaona si kitu, lakini tambua hao ni ngazi ya kukusaidia kumuona nani? Mungu. Lakini pia wanaweza wakawa ni daraja la kukushusha adui akiwatumia. Kwa hiyo usimdharau mtu ambaye unaishi naye kama hajaokoka, ila tengeneza mazingira aufurahie wokovu wako. Haleluya, aufurahie wokovu wako. Kuna siku atavutwa, kuna siku atakuwa ni wa upande wako. Lakini kama ukiwa ni adui mwingine, unakuta ana mume hajaokoka, anakuwa anakuita maneno tu ya ajabu ajabu, wewe mpagani bwana, wewe utaenda jehanamu. Hauwezi kumhubiri kwa kumtisha. Bwana Yesu atusaidie. Kuna siku utamuita pagani, ndio atakuonyesha upagani wake ulivyo. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie mimi ni pagani. Haya, ngoja nikuonyeshe upagani. Nakula kwanza zile Pepsi. Ka ka ka. Aha, mabrashi ya kutosha. Mwambie sasa ndio mimi umejua mimi ni pagani. Bwana Yesu atusaidie. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaongea neno la kweli, lakini lisipotoka katika mazingira ya hekima linaonekana ni baya kuliko yule ambaye ameongea uongo. Unajua hiyo? Kwamba ukweli bila hekima unaweza kuleta madhara kuliko aliyeongea nini? Uongo. Ni kweli ni mpagani, lakini unapomuita mpagani moja kwa moja anajisikiaje? Bwana Yesu atusaidie. Mfano unaweza kuangalia wale wenzetu wanatuita, wanawaita watu ambao hawajaamini dini yao, wanawaita makafiri. Hivi unajua maana ya makafiri? Unajua maana ya kafiri? Vipi ukiitwa kafiri? Wewe kafiri njoo hapa. Hivi unajua maana yake? Maana ya kafiri maana yake ni mpingaji. Hata Biblia imeandika neno kafiri limo. Maana yake ni mpingaji, ni mtu ambaye anapinga ile imani. Ndio maana ya nini? Ya kafiri. Sasa vipi mtu akuite moja kwa moja wewe kafiri? Kwa sababu yeye anakuita kafiri kwa sababu hauko kwenye dini yake. Lakini vipi akikuita kafiri? Unajisikia vizuri? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo lazima tuwe na maneno ya hekima, tuwe na maneno mazuri, hata kama hajaamini, hata kama hajaokoka. Kuna siku akiona mwenendo wako, kuna siku akiona mazungumzo yako, kuna siku akiona tabia yako, kuna siku akiona mwenendo wako, atavutwa, atatamani ajifunze kwako. Haleluya! Kuliko kumwambia maneno mazito ya kumvunja moyo, ya kumlaumu, ya kumlaani. Maana yake usipoangalia unaweza ukamgeuza kuwa adui yako. Sasa leo ninasema hakuna kwenda kanisani. Na wewe ni mwanamke umeolewa sasa. Bwana Yesu atusaidie. Kuja kuiondoa hiyo ni gharama. Haleluya. Lakini vipi kama umemwambia maneno ya hekima? Kuna mtu mwingine unakuta anamwombea mume wake hajaokoka, anaanza anapolala tu, saa nyingine labda amekuja amelewa, anaanza kwa wewe pepo la ulevi, ninakukemea kwa jina la Yesu, anakusikia. Wewe pepo la uzinzi, toka.
Jina la Yesu, mwachie mume wangu. Anakusikia, hajaokoka huyo. Ndugu yako akiamka hapo ndio utajua. Kwa sababu gani? Haujatumia hekima. Lakini chukua hatua ya kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mpaka yasikie maombi yako kwamba unamwombea aje. Haleluya. Sasa hata kama bado unataka kusikia unavyoomba, omba maombi ya kumbariki. Bwana, mwangalie mume wangu, huyu ndiye uliyenipa, huyu ndiye uliyenijalia. Bwana muinue, angalia maisha yake, angalia kazi zake za mikono, hata kama amelewa. Mbariki Bwana, bariki Mungu wa uzima, huyu ndiye baba wa familia. Unamwombea maneno mazuri, yaani hata kama pale alipo na ule ulevi atakuwa anatingisha kichwa. Alafu akitoka hapo akaenda kwenye kazi zake, sio mambo yakaenda vizuri, anayakumbuka yale uliyofanyaje. Ah, mke wangu waga ananiombea maombi mazuri. Huyo hata kuzuia kwenda kanisani hata siku hii. Hey, sasa wewe muombee sasa. Kama ulevi yake hayo, Bwana angalia, Bwana msaidie, ng'oa hilo ni roho la ulevi. Yeye anaona ni starehe. Bwana Yesu atusaidie. Wewe unatukana hapo, ya maana yake anaona unatukana, japokuwa unaongea kweli kwamba ulevi sio mzuri. Wewe mbariki, bariki, lakini unapopata nafasi gap nzuri, unaona ameenda kazini, ingia sasa. Kama kuna roho unaiona inashughulika naye, anza kushughulika naye kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando. Akija unambariki. Haleluya. Unambariki, unambariki, unambariki. Lengo ni kutengeneza mahusiano mazuri. Maana yake usipotengeneza mahusiano mazuri, adui anaweza akamgeuza akawa ni adui wa wokovu wako. Kwa hiyo kuja kuivunja ile nguvu ni gharama, itakugharimu. Kuna wakati mwingine utazikosa ibada, kuna wakati mwingine utakosa vipindi vizuri, kuna wakati mwingine kuna mambo hautayafanya, utawekewa mipaka, utawekewa vizuizi. Kwa sababu gani? Hakuna mahusiano, hafurahii kinachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima mama huyu ambaye umeolewa na mume ambaye hajaokoka, mtengenezee mazingira mazuri. Mwambie ninapoenda kanisani mwangu na kuombea. Unapoona kuna tubaraka tumetokea, unamwambia nilifunga kwa ajili yako, ndio maana unaona hayo inatokea. Yaani kuna wakati mwingine unajionyesha kwamba Mungu unayemtumikia ndiye anayefanya mambo yanaenda kwenye familia. Haleluya. Mungu unayemtumikia ndiye anayefanya hivyo, unafanya kazi unafanikiwa. Mungu unayemtumikia ndiye anayezuia magonjwa. Unakuwa unamueleza, angalia kwenye familia fulani wameugua, lakini sisi hatujaugua hapa, watoto wetu wako salama. Ni kwa sababu ninafunga na kuomba kwa ajili ya familia. Kwa mume wangu Yesu anatusaidia. Unaanza kumpamba Yesu kwake, unaanza kuongea yale mazuri. Haleluya. Leo shida nyingi, shida imekuwepo kwa wamama ambao hawajaokoka, imekuwa ni gharama kubwa, imekuwa ni kazi kubwa sana kuwabadilisha waume zao. Kwa sababu gani? Wa yale maisha wanaoishi naye kwenye familia ni tofauti na vile wanavyofanya. Unajua wanawaza kanisani, watu walioko nje wanajua kanisani ni mahali ambapo yanapatikana mema sana, zinafundishwa tabia nzuri. Sasa anapoona kuna tabia ambayo haieleweki eleweki, anaanza kusema haya ndio mnaofundishwa kanisani. Si mnasikiaga huko wanasema hii tabia umeitoa wapi? Hivi unasali nini? Hivi unadhani akisema kwamba unasali nini, unadhani anamaanisha nini? Bwana Yesu atusaidie. Akikuuliza hivi wewe unasali nini? Labda amesikia umemjibu jibu la kukata tu. Hivyo unasali nini? Kwa nini mbona wanaosali hawafanani na wewe unavyoongea? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona nauliza maswali ya namna hiyo, maana yake hakuelewi. Haelewi umeokoka au unatania. Sasa mtu wa namna hiyo akiwa na maswali ya namna hiyo, kumshawishi kumleta kanisani, Bwana Yesu atusaidie, ni kazi. Kwa hiyo ndio maana Biblia inatushauri kuonyesha mwenendo mzuri, ili wale wasioamini wautazamapo ule mwenendo wavutwe kwa yale ambayo tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata familia zetu zinapokuwa na umoja, zinapokuwa na mshikamano, zinapokuwa na mwongozo mzuri, wapo watu wanaosoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wanaofanyaje? Wanaosoma, wanaiangalia familia, wanaangalia watoto wako, wanaangalia ndoa yako, wanaangalia mwenendo wako. Kwa hiyo wanapoangalia huko, Kuna watu saa nyingine hautaenda kuwahubiri kwamba Bwana Yesu anakupenda, ila atauangalia ule mwenendo, akichunguza akachunguza, akaona hakuna dosari, akaona anasema hamna, mbona kwangu haipapo hivyo? Kwa sababu si sawa, niambatane na mama fulani. Nashangaa siku moja akasema mama fulani, kama anajitisha, mama fulani kesho anakuja kupitia kwenda kanisani. Kuna vitu ameviona na vitamani vitokee kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutengeneze mahusiano mazuri na familia zetu. Lakini kwa wale ambao tuna familia za moja kwa moja kwamba familia yetu imeokoka, baba ameokoka, mama ameokoka, tuhakikishe kwamba tunaisuka familia yetu, ule mwenendo wote usomeke kama sura ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake isiwepo mahali pa kulaumiwa, isiwepo mahali ambapo watu wataangalia waone giza, waione nuru inaangaza. Hapo itakuwa ni baraka, lakini pia itakuwa ni sehemu ya kuhubiri injili ya Yesu kupitia mienendo ya familia yetu. Lakini jenga sana mahusiano na familia yako ili uweze kuwa na wokovu wenye nini? Wenye nguvu. Kwa hiyo kuna wakati familia yako itaanza kukuinua, ndugu zako wataanza kukuinua, mume wako ataanza kukuinua. Haleluya. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mithali inapozungumzia habari za sifa za mke mwema, nasema hata mume wake hujisifu kwa wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajisifu anapoenda huko kwa wazee, anajisifu, anasema kwa kweli mke wangu ni bora kuliko wanawake wote. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ili uweze kujenga wokovu wenye nguvu, hiki kipengele kinasema jenga mahusiano mazuri na familia yako. Kwa hiyo familia yako ni ya muhimu sana. Mambo yakivurugika kwenye familia, hata ibada haieleweki. Kama ni kwenye ndoa, ndoa ikivurugika, ibada haieleweki. Kama ni watoto wakikuvuruga nyumbani hawaeleweki, wamefanya mambo ya kutisha huko mtaani, utakuja hapa ibadani tunaimba sifa, mawazo mawili kwenye sifa, mawazo 10 nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo familia ni jambo la msingi sana kuliangalia, na mahali hapo ndipo kanisa linapoanzia. Haleluya. Unaweza ukaangalia hata mfano tu kwa wale ambao wanaoenda kuanza huduma. Familia ya kwake ndio kanisa la nini? La kwanza. Ndio maana hata mtu anapoenda kuuliza anauliza una mke? Kwa nini anauliza una mke? Hata kwenda kufungua huduma, lakini anauliza umeoa. Akiwa ni mwanamke anauliza umeolewa. Kwa sababu gani? Kanisa lake la kwanza ni familia. Ndio maana ukiangalia hata kwenye sifa za askofu ni lazima awe ni baba mwenye mke mmoja. Tena Biblia inasema kwamba kama hawezi kuwatunza wa kwake, atawezaje kulitunza kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, kama hawezi kuwatunza wa kwako, utawezaje kutunza wokovu? Kama hawezi kuwatunza wazazi, kuonyesha fadhila zako kwa wazazi, wafurahie wokovu, mwanetu ameokoka. Unapata kama wewe saa nyingine unakuta una wazazi ambao hawana kazi, ni wakulima. Wewe ni mtoto, umepata ajira, umepata kakazi, unapata fedha zote unapiga mfukoni, halafu haleluya sana kanisani, wazazi hawajaokoka. Au hata siku ambao mboga haipo, wanakuambia bwana leo tumeishiwa mboga. Saa nyingine wasikuomba, wanaweza kusema yani leo sijui tunafanyaje, wanajiongelesha tu pale. Yani leo, yani ndani kwa kweli hata kamboga leo hakapo. Wewe huko ndani pochi imetuna mtoto. Yaani hata kusema tu kwamba sasa wazazi wangu msihangaike, hela ya mboga hii hapa zote umekaba tu. Mpaka wazazi wenyewe waende wakope. Kule unakwenda kukopa ndiko na wewe sasa unasubiria kwenye meza kile ulichokikopa, hela zako umeficha. Halafu siku moja waambie wazazi wangu kwa nini hamuokoki? Wanakuambia wokovu ulipookoka umetusaidia nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo vitu ni vya kuangalia sana. Tutengeneze mahusiano mazuri na familia zetu. Kwa hiyo si wazazi tu, hata watoto wana nafasi yao kuonyesha nidhamu, kuonyesha utii, kuonyesha tabia njema, ili wazazi wao wajivunie kwamba tuna watoto waliookoka, tuna watoto ambao wanamjua Mungu, wana hofu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata kama hawajaokoka hawatapiga vita. Unaweza kukuta ni mtoto ana huduma ndani ya kanisa, ni kijana wa kike au wa kiume, ana huduma ndani ya kanisa, ni mwimbaji, Shemasi au ni kiongozi wa vijana. Kwa hiyo unakuta muda mwingi ana vipindi kanisani. Sasa kisa kwa vile ana vipindi vingi kanisani, ndio kazi za nyumbani hafanyi. Mimi leo ni siku ya kwaya. Leo ni siku ya vijana. Leo ni siku ya maombi. Sifanyi kazi. Vyombo mama ndiye anayeosha, maji mama ndiye anayeosha. Kisa kwamba alikuwa kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Fanya kazi zote, halafu balance muda wako, njoo mtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wafurahishe wazazi wako, wasibaki wananena maneno mabaya. Unatoka wazazi wananung'unika, hivi wokovu kwa kweli ni mzigo. Mtoto wetu tangu ameokoka amekuwa kama mwewe. Nyumbani kazi hafanyi, ni kanisani tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Zamani tulikuwa tunafanya hata kazi kwa wachungaji. Siku hizi hata kwa wachungaji hawafanyi na nyumbani hawafanyi. Bwana Yesu atusaidie. Kama anafanya kwa mchungaji, siku atakapoambia kwa mchungaji anaenda kufanya kazi fulani, anakimbia, anaenda anafanya. Mzazi akamwambia anaenda kufanya kazi fulani, hafanyi. Hivi nadhani wazazi watafurahia wokovu wa mtoto wao? Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja tulikutanaga na kesi moja ya mke na mume. Sasa walikorofishana kwa kitu kadogo sana. Mume hajaokoka, mwanamke ameokoka. Sasa rika la mume na mchungaji walikuwa wanalingana. Sasa kwa mume wake yule mama akawa hawamsalimii kwa kupiga nini? Magoti. Baba fulani, habari, habari. Sijui mwangaruka, wanamalizana. Kwa mchungaji akifika anapiga magoti mpaka anakaa hapo chini. Jakwenoko baba. Jakwenoko abana umayale mola. Kumbe jamaa kile kitu kilikuwa kimefanyaje? Kimemchanganya. Akifika yeye ni mora. Jamilema hata Jamilema haulizwi, ila mchungaji anapewa heshima yani mpaka chini. Hicho kitu ikawa ni kesi. Sasa ameprashiwa mama akakimbia, kaenda kwa mchungaji akapeleka malalamishi. Eti ananipiga, ananiambia kwamba eti mimi simheshimu na kuheshimu wewe mchungaji. Akamwambia kwani hapo unafanyaje? Akaitwa yule baba akaja akaeleza akasema ni kweli mimi mke wangu aniheshimu. Ni kweli kama alivyokuambia mchungaji, mimi salamu yake ni hata ile goti waga sioni. Hata kama nikiletewa maji nakabidhiwa tu maji haya hapa ya kunywa. Hata ipo kwamba apige magoti kama heshima ya Wasukuma hamna. Sasa nifurahie na mimi kwa nakuwa na marafiki zangu, anakuja tu anaonyesha hali ya jeuri jeuri, nifurahie, lakini naona anapofika kwa mchungaji anapiga magoti vizuri, anatoa heshima. Hicho ninachotaka na nyumbani akifanye. Jamani, alikuwa na makosa au alikuwa na makosa? Alikuwa na makosa mwanaume? Nilikuwa nadhani mwanaume ndiye alikuwa na makosa. Haleluya. Kwa kuna vitu vingine wapendwa, tunatakiwa tutumie akili. Biblia inasema kwamba tumieni akili ipasavyo, wala msitende nini? Dhambi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukaangalia, unasoma mazingira, unasoma saikolojia ya mwenzako kwamba hiki kitu vipi, ninapofanya hivi anajisikiaje, unaelewa. Unapoona kuna mabadiliko kidogo, unagundua haya mabadiliko yanatokana na nini, unabadilisha. Lengo ni kutengeneza mahusiano mazuri na nini? Na familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, Mungu atusaidie ili tuweze kujenga wokovu wetu wenye nguvu. Ni lazima tuyatengeneze mahusiano mazuri na familia zetu, lakini pia tujue kwamba kanisa la kwanza limeanzia kwenye nini? Kwenye familia. Familia. Kwa hiyo familia ikivurugika, hata kanisa la pili hapa ibada haitaeleweka. Utashangaa mwanasifa anakuja anaimba vidudu. Kwa sababu gani? Nyumbani ameacha amani hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tujitahidi kuyatekeleza hayo na Mungu awabariki. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Somo hili la ibada ya leo Jumatano likupatie picha ya kuangalia familia yako. Najua kila mmoja anapoondoka mahali hapa anarudi kwenye familia yake. Tunapokusanyika mahali hapa, tunakusanyika kwa ibada ya pamoja.
Lakini ibada, matunda ya ibada tunaenda kuyaacha kwenye familia zetu. Angalia kwenye familia yako kuna mambo gani yanaendelea. Angalia mahusiano ya familia yako. Je, mnakaa pamoja kwa umoja au mnakaa pamoja lakini umoja hakuna? Ni nani atakayeleta umoja huo kama sio wewe? Ni nani atakayetengeneza mahusiano mazuri kama sio wewe? Kwa sababu Biblia inataja wewe ni nuru ya ulimwengu. Yawezekana mwenzako kuwa bado hajaijua nuru, yeye ni mtu wa gizani. Ni lazima yeye hali hiyo anaona ni kawaida. Kutoelewana saa nyingine ni kawaida. Yeye saa nyingine anaweza kaenda kaitafuta faraja nje, lakini wewe utaitafuta wapi faraja? Faraja yako iko nyumbani. Mungu akusaidie leo kuangalia kwa mtazamo mpya, kuyatengeneza mahusiano mazuri na familia yako. Wewe ni mtoto, Bwana akusaidie sasa kuonyesha mwenendo mzuri kwa wazazi wako. Wewe ni kijana, onyesha mwenendo mzuri kwa wazazi wako, onyesha mwenendo mzuri kwa wanafamilia. Uwe ni kielelezo, uwe ni msingi mzuri wa familia yako. Inua mikono yako juu nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pako pa juu palipojaa utukufu na heshima. Asante Baba kwa ajili ya Jumatano hii ambayo Bwana tunaendelea kujifunza neno lako jinsi ya kujenga wokovu wenye nguvu. Tunaona Mungu wa uzima, tumeangalia mambo mengi kujenga mahusiano mazuri na wewe Mungu Baba, mfalme wa falme, lakini pia tumeona mahusiano mazuri na familia. Ipo faida kubwa ya kuyajenga mahusiano mazuri na familia. Naomba Bwana kwa walio wanao ukawezeshe Mungu wa uzima kuijenga mahusiano mazuri na familia zao, ili Bwana wawe ni msingi mzuri na wakawe ni mfano wa kuigwa Bwana, wakawe ni wa kwanza kuileta amani, kama vile ambavyo Yesu alisema heri mpatanishi, maana ataitwa mwana wa Mungu. Baba, wanao wakafanyika wapatanishi kwenye familia zao, wengine ni watoto wakafanyika wapatanishi kwa wazazi wao, wengine ni wazazi wakafanyika wapatanishi kwa watoto wao. Baba, kila mmoja mmoja kwa nafasi yake. Baba, libariki kanisa lako. Baba, kanisa la kwanza ni familia, kanisa la kwanza ni la nyumbani. Amani kama haipo Bwana, wataombaje pamoja? Amani kama haipo Bwana, watafungaje pamoja? Amani kama haipo Bwana, watashaurianaje? Amani kama haipo Bwana, watapangaje mipango ya maendeleo? Wapo wengine ambao Bwana kwenye familia zao hawazungumzani, hawazungumzishani. Wapo wengine kwenye familia zao Bwana Mungu wa uzima, hakuna kushirikishana. Baba mfalme wa falme, kwa neno hili Mungu wa uzima, wasaidie kuyajenga mahusiano mazuri na familia zao, waishi pamoja kwa umoja, kama ambavyo unavyosema ndipo ulipoagiza baraka zije. Baba, ukaachilie baraka za kuwainua katika wokovu wao, za kuwainua katika imani yao, za kuwainua katika safari yao. Saidie baba huyo, saidie mama huyo, saidie kijana huyo, saidie mzee na mtoto pia, lisaidie kanisa, wasaidie wanao, familia zao Bwana zikuwe ni mfano wa kuigwa. Ninakubariki Mfalme kwa kwenda kuwabariki wanao na kuwainua na kuwastawisha katika maisha ya wokovu. Wataendelea kuwa na wokovu wenye nguvu ambao Bwana umejaa baraka, kwa kuwa Bwana waenda kuzijenga familia zao katika amani. Baba, walioolewa na ambao hawajaokoka wakuwe ni mfano mzuri wa kuwafurahisha waume zao katika habari za wokovu. Wajifunze hekima kama vile wamama watakatifu walivyoenenda, kama tunavyoona kina Abigaili ambao Bwana waliweza kuishi na wanaume ambao Bwana walikuwa ni wakorofi, ambao walikuwa hawana ufahamu, lakini Abigaili aliweza kuiokoa familia, aliweza kuleta ushindi katika familia, aliweza kuleta wokovu katika familia. Vivyo hivyo Bwana na wamama hawa wakaleta wokovu katika familia zao, wakaleta amani katika familia zao, wakaleta furaha. Mungu wa uzima, hata waume zao wasifie katika malango, waseme hakika wapo mabinti wengi, lakini wewe umewazidi wote. Baba, ukabarikiwa nao, ukawasaidie Bwana kuzijenga familia zao katika umoja na upendo. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kuamini, wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ulikuwa unasikiliza kipindi cha Saa ya Neema kilicholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo katika maeneo ya Ilogi, karibu kabisa na mji wa Kakola, ndani ya wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Nina hakika ya kwamba utakuwa umebarikiwa kupitia hii YouTube channel yani PBTV inayomilikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire. Endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata, lakini pia anapatikana katika ukurasa wa Facebook kama Pastor Philip Bwire.
Na njia ya WhatsApp mawasiliano ni 0758 161 958. Nina hakika kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa zaidi. Hii ni saa ya neema kwa watu wote. Neema imefunuliwa na uipokee.
Wengi walitamani kuwa kama wewe.